Eneo la Ngorika, kaunti ya Nyandarua, na kila sababu ya kutabasamu miaka 60 baada ya uhuru kufuatia uhakikisho wa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusu ujenzi wa kisima na uboreshaji wa barabara eneo hilo. Ziara ya hivi karibuni ya naibu wa rais kaunti hiyo imeleta tabasamu kwa wakazi baada yake kuagiza ujenzi wa kisima cha Ngorika, usambazaji umeme na kuboresha barabara zote eneo hilo. Wakizungumza na vyombo vya habari, viongozi eneo hilo wamesema mradi huo utasaidia wakazi wa eneo hilo kwani hawatalazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta maji safi.
Tumia maji kutoka borehole ingine iko huko juu Rutara, na tumekuwa tukiexperience a lot of conflicts, saa zingine rationing mingi, maji inafika hapa kidogo, na kwa vile town hii ni moja hapo ya town zile zetu kubwa hapa Nyandarua, na ndio unaona tuko na health center ambaye iko na kati ya deliveries 10 mpaka 20, na tunaona madaktari wamekuwa.
Narudishia gavana wetu shukrani mingi sana, Bwana Moses Kiarie Badilisha, juu ya kutuchimbia maji. Tumekuwa na shida ya maji since independent ipatikane hapa Kenya. Hii maji tunaona ikichimbuliwa itaweza kutusaidia.
Nimefurahi sana siku ya leo. Gavana wetu Badilisha amekuja kutupea maji na tumekuwa na shida ya maji wakati mrefu sana, especially ikifika wakati wa Januari tunakuwa na shida ya maji sana, so sema si ni asante.
Sana juu ya viongozi wenye walifika hapa na wakatuahidi ati barabara watatutengenezea, lakini ni mzuri sana ingekuwa hiyo mambo itatimia, juu kama sisi watu wa motorbike.
Juu ya Deputy President kukuja hapa na kutuahidi tutaundiwa barabara ya Mbaruku au tutaundiwa barabara zetu za Kanjuiri. Juu kutoka hapa kwenda Mbaruku ni 7 km. Kutoka hapa kusunguka hivi ndio connect.
Mtazamaji, tuelekee kwingine.